Tumekuwa na kikao na wadau wa chai kuendeleza katika lile lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea la kuanzisha mnada wa chai Tanzania. Na leo walikuwa wanatupitisha kuonyesha shughuli ambazo zimeshafanyika na hofu walizokuwa nazo wadau ambazo tumeweza kuzijibu. Mojawapo kwamba mnada ni mandatory, mnada kuna certain percentage ni lazima iuzwe, namna gani tutaweza kuruhusu direct sales. Kwa hiyo yote haya tumeyajadili na kukubaliana kwamba direct sales is allowed, lakini mikataba yote itasajiliwa kupitia mnadani. Na kwa nini tunataka mnada? Tunataka transparency kwenye kuuza chai ili tuweze kupata bei halisi ambayo wauzaji wanaiuza, tuweze kujua bei ambayo ataipata mkulima. Nashukuru wataalamu wamefikia mahali pazuri. Sasa tumeunda timu ndogo ambayo inaenda kutembelea baadhi ya nchi. Lakini vile vile ilikuwa ni swala la brokers. Tumeshapata brokers kutoka Sri Lanka na wengine kutoka Kenya ambao watasajiliwa. Ndio nimesema kwamba wasajiliwe bure na bodi yetu ya chai bila kuwachaji hata shilingi, na tutakutana nao hao broker kwa ajili ya kujadiliana juu ya hilo. Lakini vile vile delegation kutoka Burundi itakutana na watu wetu ambao waweze kupitia vitu ambavyo walihoji kwa ajili ya kushiriki katika huo mnada wa chai. Swala la kuanzisha mnada ni muhimu ili kuwe na transparency kwenye sekta ya chai, tuweze kujua bei ambayo wanauzia nje na tuweze kujua bei ambayo wakulima wanaweza kuipata vizuri.
Naitwa Nicolaus William Mauya, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Chai Tanzania. Leo tumekutana na wazalishaji wa chai wakubwa hapa nchini, kikao ambacho kiliongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Lengo kubwa la kikao hiki ilikuwa ni kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya zao la chai, hususan swala zima la uanzishaji wa soko la chai hapa nchini. Katika kikao hiki tumeweza wadau ambao ni wazalishaji wakubwa wameweza kupata majibu ya masuala mbalimbali ambayo walikuwa na hofu nayo katika uendeshaji wa mnada huu. Moja ya swala ambao walikuwa wameliwasilisha kwao ilikuwa ni walikuwa wanaona kwamba kutokana na uzalishaji mdogo wa Tanzania ufanisi wa soko hili unaweza ukawa chini. Lakini walipata uhakika kwamba Wizara ya Kilimo inafanya mawasiliano na taasisi mbalimbali ili kuhakikisha kwanza tozo mbalimbali ambazo zitatozwa ziweze kupunguzwa ili kuongeza ufanisi. Lakini kwa upande wa nchi pia mazungumzo yanaendelea kufanyika na nchi jirani zinazozalisha chai kama Burundi na Rwanda ili kuweza kupata volume ya ziada itakaweza kuchagiza maendeleo ya mnada, lakini pia na ubora, kwa sababu nchi hizi zinasifika kwa ubora, ili kuhakikisha kwamba mnunuzi wa chai atakayeingia kwenye mnada aweze kupata volume, lakini pia aweze kupata na chai bora. Lakini pia tumeweka mikakati mbalimbali ikiwemo ya kuhakikisha kwamba chai yetu na yenyewe tunafanya kazi ya ziada ili kuongeza ubora. Pia tulihitimisha kwa kujadiliana swala zima la jinsi gani tutashiriki katika maonyesho makubwa ya Dubai Expo 2020. Kwa hiyo sisi Bodi ya Chai tutakaa chini pamoja na wadau ili kuona tutafanyaje, tutawezaje kushiriki katika maonyesho hayo, ikiwa ni pamoja na aidha tuteue wajumbe kutoka upande wa wazalishaji na wachanganyaji ambao wataweza kushiriki vizuri kwa niaba ya wenzao na kutoa picha na taswira halisi ya uzalishaji wa chai Tanzania ili tuweze kupata wanunuzi kupitia maonyesho hayo.
Naitwa Lebi Gabriel, ni mtendaji mkuu wa chama kikuu cha ushirika wa chai wilayani Rungwe, Rungwe and Busokelo Tea Cooperative Joint Enterprise, na pia ni mkurugenzi katika bodi ya Wakulima Tea Company, kiwanda ambacho wakulima wanamiliki kwa asilimia 30 na tuna uwakilishi ndani ya kiwanda hicho. Nikianzia kwa mada ya kikao cha leo, kwanza tunashukuru sana serikali kupitia naibu waziri kwa kuweka wazi kabisa azma yake ya kuweka mnada ili kukuza uwazi katika biashara ya chai na kuhakikisha kwanza wadau wote katika tasnia ya chai tunajenga hali ya kuaminiana na kuona kwamba kila mmoja anafanya biashara kwa uwazi zaidi kuliko hali iliyoko hivi sasa ambayo kila mtu anafikiri mwenzie anafanya isivyo sawa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kuanzishwa kwa huo mnada kutakuza uwazi, na pia tunaishukuru serikali kwa kuweka mazingira ambayo kuna uhuru mpana sana kuhakikisha mazao yote Au tuseme chai yote inayozalishwa Tanzania inapita kutambuliwa na soko hilo la mnada, iwe inauzwa moja kwa moja au kupitia huo mnada wa wazi, lakini yote lazima itambulike pale na kuendelea kukuza uwazi na usimamizi mzuri wa tasnia. Nikiwa pia kama mwakilishi wa wakulima, tunaamini njia hiyo itamfanya mkulima aweze kupokea malipo yake ya majani mabichi ya chai kulingana na bei inavyopatikana kwenye soko la dunia katika hali ya uwazi zaidi. Kwa hiyo kwa namna nyingine tena tunaishukuru serikali pia kwa kuwa na wafadhili kama AgriConnect ambao wamejitolea kuwa tayari kutusaidia utengenezaji wa miundombinu ya barabara inayounganisha maeneo yanayozalisha chai na hivyo kukuza ubora wa chai yetu inapofika viwandani, na tunaamini itaifanya chai yetu iwe na ushindani mkubwa katika soko la dunia.